Usiogope, usikimbie, maana upo mikono salama ya Mzidole wa Wazidole. Hiyo maiti ulioiona hapo ni ya mtoto wako watatu, na hiyo ndio ipo huru mpaka sasa.
Kwa hiyo kaka, unanisaidiaje?
Yani huyu ni nani yako?
Ni mume wangu.
Yule ni nani? Na alikuja hapa kwa ajili gani?
Yule ni dalali. Alikuja hapa kuangalia nyumba, maana anataka kuipangisha. Vipi?
Mmefahamiana naye wapi? Na kuanzia lini?
Sidhani kama madalali kuna kufahamiana. Ikiwa namba zao wanaweka kwenye mabango na baadhi ya wengine wanashinda vijiweni.
Ni sawa. Ila kwa nini umeamua kufanya hivyo bila kunishirikisha? Au sikupaswa kujua hilo?
Nimefanya hivyo kutokana na mambo yanayoendelea humo ndani. Siwezi kukaa kwenye nyumba ambayo haina amani. Na kuhusu swali kwa nini sijakushirikisha, sijaona umuhimu wa kukushirikisha ikiwa kwenye mambo ya msingi hutaki kunisikiliza. Hili ingekuwaje?
Oh. Ni jambo gani hilo ambalo unalizungumzia lililokufanya mpaka uone sipaswi kushirikishwa kwenye hilo?
Ni kuhusu vifo vya watoto wangu.
Kwa hiyo umeamua kupangisha kwa sababu ya vifo vya watoto wako au umefanya hivyo kwa sababu nyumba ni ya kwako?
Nadhani nishakupa maelezo ya kutosha. Sasa hayo mengine sijajua yanatokea wapi.
Hilo lipo. Anayepaswa kulimaliza ni wewe mwenyewe, maana kama ni makosa yalishafanyika.
Mbona kama mnanipa mtihani na ikiwa mnajua kabisa na nilishawapa maelekezo kuhusu mke wangu?
Fanya mpango mkeo abebe mimba tena, ili tuweze kuzuia maiti iliyopo ndani kwako, maana inakuwa kwa kasi sana, inaweza kukuletea shida.
Ukiachana na swala la mimi kupangisha nyumba, Ni kipi natakiwa kufanya ili kumalizana na hili?
Kwanza usiipangishe ile nyumba, maana kufanya hivyo unaweza ukaachia watu wengine kwenye matatizo.
Kivipi?
Kama utaipangisha ile nyumba na kuruhusu waingie watu wengine, basi ile maiti inaweza ikataka kuwazuru kwa kutaka damu ya uswada.
Uswada? Uswada ndo nini?
Uswada ni sehemu ambayo mumeo Kakoso huwa anaenda kwenye maagano aloingia, na kule mara nyingi huwa kunahitajika sadaka ya damu.
Sasa sisi kuendelea kuishi pale haiwezi ikatuletea shida kuhitaji hiyo damu.
Hapana, maana tayari nyinyi mlishanyonywa, yaani wewe na mume wako mlishaitoa.
Tumeitoa kivipi na kwa njia gani?
Wale watoto ambao ulikuwa unajifungua na kufa siku moja baadaye, mume wako Kakoso ndo alikuwa anawatoa. Hivyo kwa maagano ya kwenu, hiyo tunaita ni sadaka ya uswada.
Nini natakiwa kufanya ili kuepukana na hili?
Kwa sasa hauruhusiwi kubeba mimba yoyote na kwa hali yoyote ile, na kufanya hivyo utakuwa umekamilisha azma ya mumeo.
Bado sijakuelewa. Hadhma mume wangu na Kakoso anafanya haya yote kwa ajili gani?
Mume wako alikuwa anafanya yote kwa sababu ya. Basi sawa, uwe nenda, nadhani tutapata muda mwingine wa kuliongelea hili.
Kwa mara ya kwanza leo nakushuhudia mzee baba ukiwa unapiga swaga.
Unamaanisha nini?
Unajua, kwa mtazamo wangu mimi kufika hapa na nyewe kusitisha maongezi ina maana kabisa wewe ulikuwa unamuapproach. Alafu pia yule si mteja yule.
Unga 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 mwana. Usiku wa kiza kinene huwa mbalamwezi inachomoka kwa ajili ya kuangaza.
Hapo hakuna njia nyingine tena zaidi ya kumsubiri mkeo abebe mimba tena. Nadhani unakumbuka nilikuambia kile tulichokifanya hakina uhakika sana, ni bora tusingekifanya.
Mzee wangu, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Leo hii mke wangu abebe mimba, ajifungue na mtoto afariki. Unahisi nini kitatokea?
Nalijua sana hilo, ila kuna kitu tutafanya kuhakikisha tunamfanya mkeo asikumbuke kitu chochote.
Ni sawa mzee wangu, yeye utamfanyia hivyo. Vipi kuhusu watu wanaomzunguka?
Na unaonizunguka mimi pia?
Huenda hujanielewa ninachomaanisha. Ninachomaanisha kwamba akibeba mimba hatojua na wala haitokuwa kiasi kwamba watu wengi waione.
Kisha baada ya hapo,
Atabeba mimba miezi 9 bila kukua na wala kujua, na muda ukifika atajifungulia kwa mkunga pia bila kujua. Hapo itakuwa zoezi letu limeshakamilika.
mzee wangu, hilo linawezekana kweli?
Mimi msisi wa Msisili, hilo ni jambo dogo sana sana kwangu, wala lisikutie mashaka. Cha msingi zingatia mkeo apate mimba.
Shazna, nilikuwa naomba unipeleke kwa yule mganga ambaye ulisema utanipeleka. Nahitaji kujua ukweli wote.
Makubwa. Wewe si uliahirisha na kudai tayari mmeshayamaliza. Haya, imekuwaje tena mimi nikurudishe kwa yule mtaalamu?
Ni kweli nilisema hivyo kwa sababu ambaye nilikuwa nataka kumpeleka aligailisha, hivyo nikaona niseme tu vile.
Sawa Mwasi. Ile itabidi niongee naye kwanza. Ila tupangie siku nyingine ya kwenda. Maana yule mtaalamu hawezi kumuona hivi hivi bila kuwa na ahadi naye.
Sawa Shazna, mi wala sina haraka ya kwenda. Kikubwa nakuomba unisaidie kuongea naye leo leo, maana ni muhimu sana.
Sawa mama mgairisho. Mimi nitafanya hivyo kisha nitakupa mrejesho.
Sawa.
Ndugu yako Kakoso kuna shida kubwa sana itampata, maana ile maiti mpaka hivi sasa bado iko ndani mwake na inakuwa kwa kasi sana.
Hilo ameshaniambia. Ila sasa mzee, kwani hakuna njia ya kuweza kuifunga hiyo maiti? Maana nasikia hadi mkewe ameshaanza kumtilia mashaka, na hii ni hatari sana kwake.
Nitajaribu, lakini ni ngumu kweli kweli, kwa maana makosa aliyafanya ndo inapelekea mpaka ile maiti inafufuka na kupeperuka.
Mzee Msisili, jaribu kufanya kitu ili tulimalize hili. Na kumbuka ameshatoa watoto watatu, na hii ndio ilikuwa mara ya mwisho.
Hili nalijua, ila kuna zoezi nimempa alifanye. Akipata ujauzito tu mke wake, basi itakuwa rahisi kuifunga ile maiti.
Oh, basi kama ni hivyo ni sawa. Sema sasa shida ni hiyo mimba, atabeba lini?
Hapo hakuna shida, kwa maana nimeshampa dawa ya kurahisisha yeye kupata ujauzito. Hapo ni yeye kujua atatumia njia ya aina gani ili mkewe aikubali kuitumia hiyo dawa.
Leo naita kulola mambo. Titi lelo welambo. Leo naita kulola mambo. Titi lelo welambo. Leo naita kulola mambo. Titi lelo welambo. Tia mikono yako yote miwili na unuie na uwataje majina yao yote mawili.
Namnuia wifi yangu hawa Abu.
na Kakoso Kikombe. Nataka kujua matatizo yanayowasibu kwenye ndoa yao na vifo vya watoto wao. Vipi mtaalamu? Umebaini chochote?
Nawezaje kushindwa kubaini kitu chochote wakati hii kazi na miaka na 15 na naendelea kuifanya?
Ehe. Umeona nini?
Wifi yako amezaliwa kwenye familia ya wachawi wakubwa sana. Huwa anatoa kafara tu watoto. Na watoto wanapozaliwa sijui anawapeleka wapi.
Yaani mke wa kakaangu ndo anahusika na vifo vya watoto wake? Hii inawezekana vipi?
Ana siri kubwa sana juu ya familia yake. Huwa ni makini sana kwa huyo mwanamke.
Ila mbona yeye ndo alikuwa anaonyeshwa mtu wa kwanza kuguswa na hili tatizo? Hii imekaaje?
Kumbe hujui siri za watu wachawi. Huwa wanajifanya wapole na wanyenyekevu ili kuficha maovu yao. Hivyo alikuwa anafanya vile ili nyinyi msimuhisi vibaya. Matatizo yake huwa hayatoki mbali, anayajua.
Oh, mke wangu. Habari yako? Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo.
Lipi?
Toka lini ukarudi nyumbani ukafika na kunisalimia? Mpaka leo wewe hivi unategemea nitaacha kustaajabu?
Oh. Ni kweli mke wangu. Upo sahihi. Ila acha leo nikwambie ukweli. Nimekuwa nikikuchukia humu ndani bila kujua kwamba huna makosa.
Sina makosa? Sina makosa kivipi?
Mke wangu, kipindi chote ulichokuwa ukijifungua na watoto kufariki, nilihisi kwamba nimeoa mwanamke mwenye mikosi. Na ndio maana nilikuwa sina furaha na wewe humu ndani.
Kipi kimekufanya wewe imani yako ibadilike na kuniona sipo kama ulivyokuwa ukifikiria?
Leo nimekaa na kujitafakari, nikaamua kwenda kwa mganga. Na amenieleza kila kitu kuwa hahusiki kwa jambo lolote. Ni kweli mke wangu, kuna husda za watu. Lakini amenipatia dawa ambayo itakusaidia kubeba ujauzito kwa haraka na mtoto hatapata shida yoyote.
Basi pole sana. Leo nilikuwa hospitali na nimeweka kijiti, hivyo sitoweza kubeba mimba ndani ya miaka 6.
Unasemaje wewe?